Na ninakukaribisha mahali popote unaponifuatilia katika semina hii. Mungu akubariki sana. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 3 tulipoanza kusoma tangu jana. Nitasoma maneno hayo na kisha tutaendelea. Biblia inaandika inasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nchi ya utumwa. Mstari wa 3, usiwe na miungu mingine ila mimi. Unaona maneno haya? Anasema usiwe na nini? Na miungu mingine ila mimi. Na tuliangalia jana kwa kifupi jinsi ambavyo Mungu alikuwa ananieleza miungu ilivyoharibu nchi, miungu ilivyoleta umasikini katika nchi. Na tulipita, ndio maana utafuatilia, na wengine wanafuatilia kwenye mitandao, wengine kwenye CD. Na leo tutaenda hatua kidogo kwa sababu ya mambo ambayo bado Mungu anazungumza na mimi. Hasa napozungumza juu ya semina hii, nazungumza juu ya taifa la Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo ujumbe, sisi tuko hapa kuwakilisha taifa letu bila kujali mrengo wa imani zetu, kwa sababu Mungu anaongelea juu ya miungu iliyoingilia juu ya taifa la Tanzania, na inapoingilia juu ya taifa matokeo yake ni nini, na inasababisha nini kwa wanadamu, na kwa nini iliingilia taifa ama kwa nini inaingilia wanadamu. Amina. Sasa tutakwenda katika kitabu cha Maombolezo. Miungu ikishaingia, kazi yake ni kuhadaa wanadamu, na wakisha muhadaa akaisujudia, ndio inawakamata. Sio inamkamata yule ambaye ameisujudia, bali inakamata na kizazi chake. Kwa nini? Kwa sababu tabia hiyo hiyo aliyetaka kumkamata Mungu mbinguni ili ampindue, tabia hiyo hiyo akaileta kwa wanadamu chini ya jua. Amina. Maana yeye shetani ambaye ndio anataka aitwe Mungu, na Biblia inasema katika Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4, anaitwa Mungu wa dunia hii. Anaitwa nani? Mungu wa dunia hii. Anapoitwa Mungu wa dunia hii, maana yake alichukua utawala rasmi kutoka kwa Adamu. Alipochukua ule utawala akawa ndio Mungu wa dunia hii. Mpaka Mungu akaja akatafuta njia mbadala kumleta Yesu Kristo duniani, yeye ndio akawa anatawala. Shetani akawa mtawala. Anaitwa na Biblia Mungu wa dunia hii, lakini herufi yake ni ile herufi ndogo, Mungu wa dunia hii. Amina. Sasa akishatawala, anatawala anga, maana yeye ni spirit, yeye ni roho. Anatamia anga, anatamia wanadamu. Kwa hiyo kitabu cha Maombolezo sura ya 5, kitabu cha Maombolezo sura ya 5, tunataka kuangalia mambo machache ambayo Mungu anaendelea kusema na mimi. Mstari wa kusoma ni mstari wa 7. Biblia inaandika inasema hivi: baba zetu walitenda dhambi hata hawako. Baba zetu walitenda nini? Dhambi hata hawako. Na sisi tunayachukua maovu yao. Umeona mstari ulivyokaa? Baba zetu walitenda dhambi. Kumsujudia miungu ni dhambi mbele za nani? Mbele za Mungu. Wawe wanajua ama alikuwa hawajui, mbele za Mungu ni nini? Ni dhambi. Sasa walifanya hayo na shetani akawakamata mpaka vizazi vyao. Na kumbuka Mungu anapatiliza kisasi. Jana tulisema kizazi cha kwanza mpaka cha ngapi? Cha 4, cha wanichukiao. Na Mungu anawarehemu kizazi cha kwanza mpaka cha 4 wanaonipenda. Amina. Sababu hiyo shetani alipomshika mwanadamu alimkosesha, akajifunua kama Mungu. Alipojifunua kama Mungu, watu kwa sababu Mungu wa kweli hakuonekana, Ama hawakumtafuta, basi wakaona huyo ndio Mungu anaweza kusaidia. Ndio maana unaona watu wanatambikia. Ndio maana unaona watu wanafanya ile na lile, ibada za namna zake. Na nikaambia miungu jana, miungu maana yake nini? Miungu ni kitu chochote kinachoweza kusimama mbele yako kama Mungu halisi, lakini sio Mungu halisi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa walipowakosesha, Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako. Sasa anaweza kawa babu yako wa kwanza, babu yako wa pili, babu yako si wa tatu, mzaa baba yako wa nne. Kibibilia, Biblia inaandikaga baba zetu. Biblia iandikagi babu zetu. Nasomaga hivyo? Biblia inasema juu ya baba zetu walitenda dhambi. Haisemi juu ya babu zetu. Wewe na mimi baba yako ukishapata watoto kachaka wachuku unaita babu. Kibiblia anaitwa tu baba. Hawa ni mababa. Mungu anajiita mimi ni Mungu wa Ibrahim, Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa baba zenu, sio Mungu wa babu zenu. Sijui kama unanielewa kitu nasema. Mungu anavyoangalia Biblia na wanadamu ni tofauti. Haleluya. Sasa hawa mababa waliotenda dhambi, inawezekana wewe leo ni mjukuu, wewe ni kilembwe. Si ni sawa eh? Lakini wao ndio walikoseshwa na nani? Na miungu. Ikajifunua. Ndio maana kila kabila, kila mkoa, kila eneo walisujudu miungu. Hata kama wengine wameiacha, lakini wengine bado wanasujudu. Ni sawa si sawa? Ndio maana watu bado wanaenda kwa waganga. Unapoenda kwa waganga kupiga ramli, kuangalia bao, bado unaisujudia mizimu. Maana huyo sio Mungu wa mbingu na nchi. Hebu sema amina kama unanielewa. Na kwa sababu hiyo, angalia madhara yanayotokana na ile mitego. Kwenye hiyo kitabu cha Maombolezo sura ya 5 tumesoma huo mstari wa 7, anasema baba zetu walitenda dhambi na hawako. Sisi tunachukua nini? Anaposema tunachukua maovu yao, sio maovu yetu, maovu yao. Kwa sababu umezaliwa kwenye kizazi hicho, ukajikuta baba wanasujudia kitu kingine, ukaunganishwa kwa namna hiyo. Si ni sawa? Unapounganishwa namna hiyo, unachukua maovu yao. Sasa wanapochukua maovu yao, maanake maovu ni laana yao. Neno maovu ni laana yao, na kazi ya laana ni kukustopisha usifikie kwenye hatima. Wangapi wananielewa kitu nasema? Biblia inasema katika kitabu cha Methali sura ya 3 mstari wa 33, anasema laana ya Mungu iko juu ya nyumba ya watu waovu. Umenielewa hapo? Methali 3:33 inasema laana ya Mungu, sio ya shetani. Laana ya Mungu imo juu ya nyumba ya watu wa nini? Waovu. Kwa hiyo uovu ukishakuja inakuwa laana. Inapokuwa laana, laana inaua. Inaua huduma, vipawa, inaua uchumi, inaua ardhi, inaua mabadiliko ya nchi inabadilika. Maana laana ikishakuja, inakuwaje laana ya Mungu? Kwa sababu kuna mtu alikoseshwa, alipokoseshwa adui akachukua nafasi. Mungu ndio mwenye kutunza nchi. Kwa hiyo Mungu akiondoka, Mungu asipoabudiwa, Mungu asipoingilia hiyo vita, adui anapoteka, kazi yake ni kuchinja, kuua na kufanyaje? Na kuharibu. Hebu sema amina kama unanifuatilia. Sasa nisikilize. Ndipo Mungu akaanza kunifundisha, angalia madhara kuanzia mstari wa 8. Laana inapoingia, maovu yanapoingia, shetani anaposhika nafasi, miungu inaposhika nafasi kwenye nchi, inaposhika nafasi kwenye jamii, inaposhika nafasi kwa watu, angalia kazi ya miungu. Mstari wa 8, Maombolezo 5 mstari wa 8, watumwa wanatutawala. Umenielewa eh? Watumwa wanafanyaje? Hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Manake ile miungu inakuwa na nguvu juu yako. Kwa nini? Kwa sababu baba zetu walisujudia, walitenda dhambi mbele za Mungu. Alafu sisi ndio tunayabeba hayo. Ukitaka kutoka utoke.
Ndio maana unakuta watu wanakufa kabla ya wakati wao. Alafu wanakufa watu ambao wanategemewa na jamii. Watu ambao bado wanafahamu nzuri za kusaidia watu ndio wanaondolewa haraka. Miungu si rafiki. Miungu hii ilipambana na Mungu kutoka mbinguni. Ndio maana Mungu akailani. Mungu atusaidie. Sasa kazi yao inakuja kuleta nini jamani? Utumwa. Sema inaleta utumwa. Na hakuna mtu wa kutuokoa. Mstari wa 9. Twapata chakula kwa kujihadharisha nafsi zetu. Maanake wakati mwingine ni njaa. Wakati mwingine unafanya kazi huoni matokeo yaliyo wazi. Kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuru kwa sababu ya hari ya njaa iteketezayo. Huwatia jeuri wanawake katika Sayuni. Hii baadaye nitaeleza utaelewa. Na mabikira katika miji ya Yuda. Baadaye utaelewa. Wakuu hutungikwa kwa mikono yao. Nyuso za wazee hazipewi heshima. Vijana huyachukua mawe ya kusagia. Baadaye utaelewa. Na watoto hujikwaa chini ya kuni. Wazee wameacha kwenda langoni na vijana kwenda ngomani. Maanake hakuna furaha. Mstari wa 15, furaha ya mioyo yetu imekoma. Watu wanatembea hawana furaha, hawana amani. Matokeo yake ni miungu. Sema ni miungu. Hey. Sasa ukisoma ule mstari wa 17, anasema kwa sababu hiyo mioyo yetu imezimia. Kwa ajili ya hayo macho yetu hayaoni vema. Ndio maana leo naona mpaka watoto wadogo wanavaa miwani. Mpaka watoto wadogo leo wana visukari, wana pressure. Hakana hata hela, hakajaanza hata kumaliza hata masomo, kana mateso. Kazi ya miungu. Tukimalizia na ule mstari wa 20 na 21, asema mbona watusahau siku zote na kutuacha muda huu mwingi? Watu wengi ndio wanaomba maombi haya. Mungu uko wapi? Mbona nanyenyekea kwako huonekani? Bwana, utugeuze kwako nasi tutageuka. Zifanye mpya siku zetu kama siku za kale. Sasa hayo ndio yanakwenda kutokea nchi yetu. Sasa nisikilize. Ukishanaswa na mizimu, kazi yake ndio hiyo, kuleta umaskini. Lakini wakati Mungu alipokuwa anazungumza nami, amenipa mambo kama tisa. Mambo kama tisa. Kama unaweza kunisikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini. Na kama umekuja kwenye ibada unamtaka Mungu, nataka nikwambie hivi, moyo wako naomba uwe mahali hapa. Maana si hapa tu, naongea juu ya taifa. Na si taifa tu, na wengine ambao wako nje ambao wamekamatagwa na miungu. Wanaponifuatilia ndio mwanzo wa kutoka kwao. Ila kwa taifa la Tanzania inaondolewa kabisa miungu. Haleluya. Mungu akawa ananiambia. Kwa hiyo mambo haya nitayaeleza kwako yote tisa. Nikimaliza nitakwambia kile ambacho Mungu anataka nifanye. Nikishafanya nitamuita. Tutakapomuita utaona kitu cha ajabu sana. Haleluya. Utamwona Mungu, kumbe Mungu aliyeumba mbingu na wanadamu na nchi na kila kitu kilichojaa, kumbe anakujaga kwa wanadamu. Mungu wa ajabu sana. Mungu si sura ya dini. Mungu si kitu cha kuiga. Mungu yu hai. Anaporuhusu, tunapomuita akishuka utajua huyu ni Mungu. Hivi si viini macho. Uko tayari? Uko tayari? Naomba nisikilize, nitaeleza mambo haya tisa. Tisa ambayo Mungu amenipa leo. Jambo la kwanza, Mungu akaanza kuniambia wako watu waliokataliwa kazini na kushushwa vyeo vyao. Kwa nini? Kwa sababu ya hiyo miungu. Kwa sababu ya nini? Hiyo miungu. Kwa hiyo kazi yake ni kuonea tu. Kama alivyosoma hapa Maombolezo sura ya 5 na ule mstari wa ngapi? Wa 7 na 8 na 9 mpaka 21. Kwa Mungu akaanza kuniambia wako watu waliokataliwa kazini bila sababu ya msingi, anakataliwa. Wako watu waliokataliwa na vitu bila sababu ya msingi, na wakashushwa kwa sababu ya hiyo nini? Miungu. Na wako watu wengi wamekataliwa bila sababu, watu wa maana sana. Hata ukiongea katika jamii au wakiongea katika jamii ni watu wa maana, lakini wamekataliwa kwa sababu ya miungu ambayo baba zao walisujudia. Ni kama inakuja kulipiza kisasi, kukuaibisha. Wakawa watu wa kunenewa ama kuonewa, wakawa watu wa mabaya, watu wakawa wanawasingizia, wakawa watu wa kuzushiwa, ni kwa sababu ya miungu. Ndio maana nakwambia, ikiwa mojawapo nako kutaja linakuhusu, baada ya kumuita Mungu unamwambia Baba, lilo lilo niambia ni mimi, shuka uniondolee hiyo miungu. Haleluya. Kwa ndio maana nakwambia unisikilize kwa makini, utajua la kwako liko upande gani. Haleluya. Si kila mtu ambaye ameshushwa kazini, amedharauliwa, amekataliwa, amesingiziwa, amenenewa mabaya, amepakaziwa, si kila mtu ndio amekosea. Wengine nyuma yao ni ile miungu inalipiza. Kwa hiyo watu wa namna hii wakaishi katika hali ya mateso, Mungu akaniambia. Na wengine ni watakatifu. Sikilize, grupu la pili. Wengine ni watakatifu, sema ni watakatifu. Ni waombaji, sema ni waombaji. Wengine wanamtafuta Mungu kwa bidii. Unajua waombaji ni watu ambao wanang'ang'ana na mbingu. Ni waaminifu. Wamenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Na watu wengi hawajajua jambo hili. Wao wanafikiri ukiokoka hakuna laana ndani yao ya Kristo Yesu. Biblia inasema hivi, ndio, hakuna laana ikiwa Yesu ameshuka kuja kukukomboa, kukufungua. Sikiliza, ukiokoka roho yako ndio inaokoka. Sikiliza my friend, Biblia inanifundisha, inaniambia hivi, Mungu akasema na tuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Mfano wa Mungu ni wa milele, sura ya Mungu ni roho. Alipomuumba mwanadamu alimuumba roho kwanza. Ndio Mungu anapokuja kukuokoa anakuja kwenye roho yako, haji kwenye mwili wako. Asikia nafahamu. Ndio maana unaweza kafa ukagongwa na gari na mbinguni ukaenda. Kwa nini? Mizimu inapokushika, miungu inapokushika, yenyewe inakushika maisha ya kibinadamu, inakuzuilia kibinadamu, haikuzuili roho yako. Roho yako inaweza kafa ukaenda mbinguni kama wale waliotubu kwenye msalaba pale walipokuwa watatu. Yesu naye akatundikwa hapa. Mmoja akatubu akamwambia leo tutakwenda nawe mbinguni. Lakini pamoja na kumwambia tutakwenda nawe mbinguni, alikufa. Umenielewa? Kwa hiyo miungu kazi yake inaua. Watu wengi hata kama wanamjua Mungu, wanampenda Mungu, wanauawa, wanauawa vipawa vyao, wanauawa huduma zao, na watakufa wanaenda mbinguni. Mungu atusaidie. Ndio maana unaona asilimia kubwa wazee, watu wa zamani, wazee wale ambao walikuwa wanakaa mpaka na mikongojo, leo na wahesabu hawapatikani. Wamebaki vijana vijana tu kwenye maboma, vijana vijana tu. Miungu kazi yake ni kuharibu, inatupa laana, na Mungu anashindwa kuingilia kwa sababu watu waliabudu kwa uhalali, walichagua hivyo na vizazi vyao. Haleluya. Unanisikiliza vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu walio watakatifu na hao walio waombaji wanamtafuta Mungu kwa bidii. Kadri wanavyozidi kumsogelea Mungu ndivyo wanavyozidi kukataliwa. Umewahi kuona hiyo? Wanafunga na kuomba, akitoka anatoka na upako wa Roho, anakuja, lakini akitokezea kwa watu, watu wanampakazia, hawamtaki kabisa. Miungu nasema sisi tuna hali nao, hata kama tukamati roho yake, tamtesa maisha yake. Naelewa kitu nasema? Bwana asifiwe. Kwa sababu ile miungu ilikuwa na nguvu kubwa ya kuwamiliki katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Unakumbuka shetani alipomiliki Adamu na mke wake kwenye ulimwengu wa roho? Mungu anakuja Anamkuta shetani yupo. Alichofanya Mungu alimlaani na mwanadamu akalaaniwa, lakini hakumuondoa shetani. Alibaki nao wanadamu. Na sawa si sawa? Kwa nini nyoka asikimbie? Nyoka akikukamata umemwabudu, wa baba zetu walitenda dhambi na sasa hawapo. Sisi tunavuna maovu yao. Maanake tunatembea na laana zao. Watu wanafikiri Biblia tu ni rahisi, watu wanavyofikiri. Mungu ni mhukumu wa haki. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo Mungu akaniambia miungu iliabudiwa kwa nguvu kubwa, ndio maana haiwezi kutoka kwenye hiyo vifungo. Na kwa sababu hiyo paka kwa maelekezo ambayo Mungu amenipa kwa ajili ya taifa kuanzia jana, na mimi nakwambia ufalme wake umeharibika Tanzania kabisa. Haleluya. Na baadaye Mungu ananiongoza baadaye cha kufanya, nitakwambia. Namba 3, Mungu akaniambia wengine wamekuwa wakionewa, wakidhulumiwa hata ardhi zao, wamedhulumiwa baraka zao kwa sababu ya hiyo nguvu ya miungu iliyokuwa ina nafasi kubwa kwenye maisha yao ama maisha hiyo familia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na Bwana akawa ananiambia kuna vijana wengine wamedhoofishwa sana na hizo nguvu za miungu, wasiweze kusimamia miji yao. Nakuta vijana wameoana, wanaanza miji yao, wanadhoofishwa, miji yao haielekei. Unaweza kusema ni wazembe. Sio wazembe. Ni nguvu ya nini jamani? Ya ile miungu. Mungu atusaidie sana. Hata wazazi wao wanapoondoka, maanake wanapofariki dunia, wao kama vijana ama familia ile wanashindwa kusimamia miji yao kwa sababu ya hizo nguvu za miungu, maana ilipata nafasi kubwa kwenye maisha yao. Lakini kile ambacho tutakuja kukifanya baadaye tunakiondolea uhalali kabisa. Haijalishi hata kama ndugu yako yuko nchi ya nje, tutakapoondoa uhalali kwako itaondoka. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 5, ule uhalali ukiondoka, watu watakuwa na nguvu, watakuwa huru. Utaona uhuru mkubwa ambao hujawahi kuona, uhuru wa amani, kufurahia kuwepo duniani. Mungu atusaidie sana, maana miungu itakuwa imeondoka. Ndio maana Yesu anasema amani yangu nawapa, nitoavyo mimi si kama ulimwengu toavyo. Maanake uhuru ule wa ndani ambao watu wanajisikia kama wako nchi yao, Mungu ataenda kurudisha baada ya kuondoa hiyo miungu. Namba 5, Bwana akazungumza na mimi akasema wachungaji wengi sana wamedharauliwa sana na kushushwa, maana huduma hazina matokeo. Huduma hazina nini? Hazina matokeo. Kwa nini? Kwa sababu miungu ilipata nafasi. Sikilize, watumishi wengi wanampenda Mungu na Mungu amewaita, na hasa wachungaji ambao wamepewa kulea roho za watu. Sasa wengi wamedharauliwa sana na kushushwa na kudhalilishwa, hata kama wanaomba hawaoni matokeo, huduma zao hazina matokeo. Kwa nini? Sababu miungu ilipata nafasi. Miungu ilifanya nini? Hivyo kanisa linadumaa siku kwa siku, kwa sababu miungu ina halali. Ama ina halali kwa huyo mtumishi, ama ina halali kwa wale washirika. Kwa hiyo wanaomba sana, matokeo ni madogo na saa nyingine hakuna. Mungu anaambia hao wachungaji wenye makanisa ya namna hiyo wataingia toba kwa siku 3 wenyewe na kujitenga na hiyo miungu ndani ya hilo kanisa. Wao watakula hiyo gharama. Amina. Ili waweze kuliongoza kanisa, ili kanisa liweze kustawi tena. Na kwa nini Mungu ananiambia hivi?
Kwa sababu makanisa mengi yamedumaa kwa sababu hao wachungaji walikuwa na uhalali wa miungu katika maisha yao ama za baba zao. Kwa hiyo kazi yao, hata kama hawawakamati wale wachungaji rohoni mwao, lakini wanaozulia mafanikio yao. Amina. Kwa hiyo watakapofanya toba binafsi, watakuwa wamekula gharama ya kulelea kanisa, ili wajue baadaye hata kama kazi ya Mungu inastawi kwao ambapo nyuma ilishindikana, wajue kwamba walikula gharama kiasi gani kupambana na roho gani ama na miungu. Na watakapokuwa wamefaulu na wanaanza kuona Mungu sasa anaanza kuhudumia watu, anaanza kuona sasa huduma inaanza kwenda, wao hawatafanya mchezo. Kwa nini? Walijua walikula gharama kiasi gani. Na baada ya hapo watakachokiona, watakuwa ni watu wa kulea roho za watu na sio kutapanya roho za watu. Maana watakuwa wanajua Mungu amewatoa wapi na walikula gharama kiasi gani ili kanisa litokeze. Haleluya. Kwa hiyo hao watafanya maombi binafsi ya siku 3, na baadaye itakuwa ni kumbukumbu kwenye maisha yao. Hawatasema ni nguvu zao, hawatasema ni mahubiri yao, watajua ni Mungu tu alinisaidia. Kwa hiyo watalea roho za watu pasipo kuziharibu, pasipo kuzigawanya. Mungu atusaidie. Namba 6. Bwana kaniambia wengine wamepata ardhi. Sema ardhi. Ama wengine wana ardhi, lakini wakilima mazao yao yanakataa, kwa sababu hiyo miungu ina uhalali. Baadaye Mungu atatupa kibali tutakapokuwa tukifanya hayo, na miungu hiyo tutaiondoa katika nchi yetu ya Tanzania kabisa, kwenye ardhi ya Tanzania. Haleluya. Mungu anataka nchi iwe kijani kama ilivyokuwa amekusudia mwanzo, kama alivyosema jana, ili utukufu wake uatamie juu ya nchi, na kila zao litakalokuwa likipandwa litoke na listawi. Amina. Na kuleta faida na sio kuleta hasara kwa wenye mashamba. Amina. Na baadaye namba 7, tutakataa nzige na wadudu waharibuo mazao. Jana nilisema kidogo, kuzimu ina idara tofauti tofauti za kuharibu nchi ama kuharibu watu. Mvua zinapoanza, Mungu analeta mvua zake. Anapoleta mvua zake, wao wanapita na uharibifu. Maana wanaweza kaleta mafuriko, wanaweza wakaleta nzige, wanaweza wakaleta wadudu, wanaweza wakaleta upepo, mradi tu Mungu alaumiwe. Baadaye tutakapokuwa tunaomba, tutastopisha mafuriko, tutastopisha nzige, tutastopisha wadudu wanaoharibu mazao, na utaona nchi itastawi, maana miungu itaondolewa uhalali wake. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Maana wanaletaga mkondo wao, wanasababisha mauaji, wanasababisha vitu vibaya. Mungu analeta mvua, wao maadui wanaleta uharibifu. Tutamuita Mungu na hiyo hali Mungu ataikomesha, kwa sababu Mungu ameniruhusu. Haleluya. Jambo la ngapi? Jambo la 8. Tunaenda sawa? Jambo la 8. Wanawake wengi wameshindwa kuwa waombaji kama mwanzo. Mungu aliachilia roho ya maombi kwa wanawake wengi katika nchi yetu ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Na Mungu anaambia baadaye tutakuwa tunaomba na kutubu pamoja na wao. Maana yake tutakapokuwa tunasimama mahali, tutasimama kwa niaba ya taifa. Haleluya. Ili kile ambacho Mungu aliweka ndani yao cha maombi kiweze kurudi. Kiweze kufanyaje? Kiweze kurudi.
Maana watakapokuwa waombolezaji, Mungu akaniambia ndipo nchi ya Tanzania itakuwa na ya tofauti sana, na maisha yao yatabalika, na vizazi vyao, watoto wao watakuwa salama kila wakati. Haleluya. Na akaniambia wanawake waombolezaji ambao walikuwa na hicho kitu na wengine watakao kuwa na roho hiyo ya maombolezaji ama ya maombi, Mungu akaniambia wasinungunike. Wasifanyaje? Wasinungunike tena kwenye maeneo waliopitia, maana walipita maeneo magumu sana, wakaona ya kwamba Mungu hawaoni tena, ama Mungu amewaacha. Bwana akaniambia hii ni kwa sababu ya ile nguvu ya miungu iliyoshindana nao, wakashindwa kuvuka. Wakashindwa kufanyaje? Lakini baadaye tutakapotengeneza na kutubu na kuingia katika ufalme wa Mungu na kusema sasa Mungu nirudishie kipawa hicho, neema hiyo, hali ya maombi hiyo. Mungu akaniambia nitaleta uamsho mkubwa sana duniani ukianzia Tanzania. Haleluya. Mungu amenihakikishia sema ataleta uamsho wa ajabu sana. Na Mungu ananiambia mimi mwenyewe nitatawala. Yeye mwenyewe atafanyaje? Na kuongoza. Na kuongoza. Na kuongoza. Miungu haitakuwa na nguvu tena. Waganga na wachawi watakosa kazi. Na wengine wengi watakuja kujisalimisha kwa Mungu aliye hai. Haleluya. Namba 9 na ya mwisho. Kuna watu wengi sana, hasa wamama ama familia, waliotafuta uzao kwa waganga. Waliotafuta uzao kwa nani? Kwa waganga. Yamkini kabla hujamjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ama hujajua madhara ya hiyo nguvu ya kwa waganga. Walipochelewa tu kupata watoto, wakapata washauri, wakaamua kwenda huko. Wakaambiwa mahali fulani utasaidika. Maana adui anachofanya mojawapo, anafungaga matumbo ya wamama ili wasipate watoto. Lengo waende ili wafanye kama mkataba kwenye ulimwengu wa roho, ili aonekane shetani ndio amekusaidia na sio Mungu. Na hiyo unakuja kuyajua baadaye kwa sababu umeshamjua Mungu. Sasa Mungu anaambia walifungwa matumbo wakaenda kwa waganga, wakawapa dawa hao waganga, na wengine wakalishwa majini. Walipolishwa majini wakapata uzao. Maana aliyezuia alikuwa ni sine shetani, si ndio? Na kwa sababu watu hawana uvumilivu wa kumsubiri Mungu afanye njia, basi wakapita shortcut kwenda kwa waganga. Shetani huyo huyo akapewa taarifa, huyu uliomfunga mwachie, maana amekusujudia. Anakusujudia te? Si anakuambia leta kitu fulani, leta mbuzi, leta kitu hichi, leta kuku, leta hiki, leta hichi, leta nguo fulani, chukua dawa hii, fanya hivi. Si unatii wewe, unataka ufanikiwe. Mungu akaniambia walipoenda hivi, wengine walipewa dawa, wengine walipewa majini wakanyweshwa, yakakaa tumboni, yakaachia, akapata uzao. Sasa nisikilize. Walipopata uzao wale watoto wamegeuka kuwa maajenti wakubwa, ndio wanaolitesa taifa hili. Wanalitesaje? Maana wana mlango wa kuzimu, hata ukimwambia hambiliki. Maana hawakutokana na mlango wa Mungu aliye hai, wametokana na adui. Na wazazi wa namna hiyo, baadaye tutaingia toba kwa ajili ya hao watoto wao. Mungu atusaidie. Na miji ya namna hiyo imekuwa mahame, imekuwa na vita kali. Watoto hawezi kusaidia wazazi, wala hawezi kuwasikiliza, na wanawalaumu mpaka wanawalani. Hakuna amani. Na wengine watoto wa namna hii, hata kama sasa wamekuwa watu wazima, wameua ndugu zao wengine kwa namna ya ushirikina, maana wana uhalali na kuzimu. Si ulimpata huko kwa adui? Si ulikuwa unatafuta uzao? Kwa hiyo bahati mbaya ukaingia kwa mganga, ukaingia kwa Mungu. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho Miji ya watu wengi imemilikiwa na waganga kwenye ulimwengu wa roho. Hata ukiomba ndio kila kitu kinaharibika. Mungu atusaidie. Haleluya. Maana walipata uzao kupitia waganga, na wale waganga wakawa na nguvu katika ulimwengu wao wa nini jamani? Wa roho, juu ya maboma yao. Na watoto wakatumika vibaya. Wengi wakaharibu. Wengi wakawa na sifa mbaya. Wengi wakachafua mpaka maboma ya wazazi wao. Wengine wameharibu mpaka mashule, wakawa maajenti wabaya hao watoto. Kwa sababu wanasukumwa na hiyo mlango wa kuzimu. Ulimpatia huko. Ulimpatia huko kwa maagizo ya waganga wanaotoka kuzimu. Atakuja kutuliaje? Anga lake linatawaliwa, ana uhalali ni kama mtoto wa kuzimu. Wasomaji wa Biblia wanakumbuka kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6. Kwa nini Mungu aligharikisha dunia wakati ule? Biblia inanifundisha, inaambia wakati huo wanadamu wakaanza kuzini na wana wa Mungu. Wana wa Mungu walikuwa wanasadikiwa kama wale malaika, lakini walioasi. Wakashuka kwa wanadamu, wakawa wanazini nao, wakazaa watoto. Biblia inasema wakazaliwa majitu. Sema majitu. Sio mwanadamu halisi, sio jini halisi, ni makorofi hujawahi kuona. Mungu akasema nitamfutilia mbali mwanadamu iliyomuumba. Ni sawa si sawa? Kwa hiyo ukimpata mtoto kwa mganga, ukapewa dawa na masharti, na alikuwa umefungwa tumbo, ukampata nusu akikua anamilikiwa na kuzimu. Kichwa yake hata umwambie nini, hata kama nyumbani kwenu mlikuwa maadili ya kiasi gani, unaona yeye anaharibika. Asikia anafahamu. Maana Mungu anaambia watu wengi walikuwa wananililia mimi. Wanasema kwa nini watoto wetu wamekuwa na hali hii? Mungu uko wapi? Mungu anaambia utawajibu. Waambie ni kwa sababu walienda wao kwa waganga kutafuta msaada, na wakapewa na waganga, wakafungua matumbo yao, wakazaa watoto wa namna hiyo. Na wengine wakiwa mashuleni hawataki chochote, ni kuharibu mashule, wanageuzwa kuwa maagenti. Mungu atusaidie. Lakini leo tutakapotengeneza na Mungu, oh, Mungu ataingilia kati. Haleluya. Maana wengi walishindwa kumsubiri Mungu afanye njia juu ya uzao wao, wakaenda kwa waganga. Hayo ndiyo matokeo yake. Hayo ni mambo 9. Kama umeelewa sema amina. Kama umeelewa watu wa Mungu sema amina. Jambo la kwanza ambalo Mungu aliniambia, kuiondolea uhalali miungu iliyotawala muda mrefu na kuleta mateso hayo yote. Cha kwanza, Mungu anaambia nitaingia toba. Taingia nini? Toba. Kabla sijaanza kukufungua na hayo mateso kwa mtu mmoja mmoja, taingia toba. Maana waliingia kihalali na Mungu anataka kuondoa kihalali. Njia pekee ambayo Mungu anaingiliaga ili uhalali ni toba. Kama unakumbuka jana tulisoma katika kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6 na mstari wa 7. Wakati wana wa Israeli walipoabudu ile miungu ambao Mungu aliwaambia msiabudu miungu mingine ila mimi, msisujudie kitu chochote kilichotengenezwa kinachoonekana au kisichoonekana, msijifanyie sanamu za kuchonga mkazisujudia. Mungu akawatahadharisha. Walipokwenda ile nchi, Waamori wakawakamata, wakawaalika sadakani mwao. Sawa na sawa na kitabu cha Hesabu sura 25, waliwaalika kwenye sadaka zao, wakaenda kwa kazini. Ndio maana ya majini yakaanza kujifunua kwa watu, yanazini na watu. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura 25 unakuta vitu vya namna hiyo. Israeli ikatiwa tanzi, wakawa chini ya utawala wa ile miungu. Sasa wakati wanatubu, ndipo Mungu akawaambia tulivyosoma jana. Akaambia, akatuma nabii akaambia, mimi niliwatoa nchi ya Misri na nikawaambia msiwe na miungu mingine katika hiyo nchi mnaenda, lakini nyinyi hamkuitii sauti yangu. Si tulisoma hivyo? Basi ikapata nafasi. Lakini Mungu aliingiliaje mpaka anakuja kumuongoza Gideon? Mungu alimuongoza Gideon baada Israeli Kuingia toba. Ndipo ile miungu ikaondolewa uhalali. Ni sawa si sawa? Kumbuka shetani alipoharibiwa katika ulimwengu wa Mungu mbinguni, ulimwengu wa roho wa Mungu, aliposhuka akatengeneza miungu yake kwa kila mwanadamu, kila kabila, kila jamii. Ndio maana hata kama wewe ni wa kabila langu moja, lakini angalia ukoo tofauti tofauti, kila mtu naona ana namna yake aliyoabudu, aliyetambikia. Akatengeneza miungu yake inayowatokea hao watu. Wengine wanatokewa na mabibi, wengine wanatokewa na watu waliokufa, wanapewa mashati. Kumbe ni miungu ile ile, shetani yule yule kutaka aabudiwe na kukamata vile vizazi. Na anajua akiwakamata inakuwa chukizo kwa Mungu, kwa hiyo wanabaki chini ya laana. Hata kama Mungu yuko mahali pale, Mungu anasema nitafanyaje? Nyie mmeingia mkataba kihalali. Umeonaga watu wakiingia mkataba wanaenda kuamuliwa mahakamani. Si ni sawa? Wanaambia leteni mikataba yenu. Sasa namna kuachana kuna utaratibu. Hii ni mikataba. Hata kama sema mimi sikutaki leo bwana. Mimi asema wewe nitaki, mimi naendesha kampuni. Nenda naambia si mna mkataba. Asikia nafahamu. Hata kama na wewe uliingizwa mkataba na wazazi wako ukiwa tumboni, leo utatolewa. Iwe unajua ama haujui. Maana yake utaondolewa uhalali. Na watu wengi wakati watakapofunguliwa hapa, watu watafikiri labda wana mapepo. Sio mapepo, unaondolewa mikataba. Haleluya. Hata kama watoto wako uliwapatia kwa mganga, sawa, adui kazi yake ni kuharibu. Aliharibu akakushawishi ukaingia huko. Leo tutakapotubu mkataba utaondoka. Watoto wako nafsi yao haitakaliwa tena. Hata kama alitumiwa kwa ujambazi, hata kama waliharibu watoto wako, Mungu atahusika kuwatengeneza, maana miungu haitakuwa na nguvu tena juu yao. Uko tayari? Uko tayari? Toba ndio inayemleta Mungu juu ya maisha ya mwanadamu. Toba ndio inayemleta Mungu mahali popote, hata kama pameharibika. Kwa hiyo wakati huu ninapokwenda kutubu mbele ya madhabahu hii, naomba na wewe tubu, usijihesabie haki. Tubu kwa sababu ya mlango wa miungu. Tubu hata kama kizazi chako cha tatu kilifanya dhambi cha kuabudu miungu. Usiwahukumu. Wewe tubu kwa Mungu. Mwambie tumetenda dhambi. Miungu ikapata nafasi. Miungu ndio inaleta faraka. Miungu ndio ileta vifo. Miungu ndio iliyoachanisha watu. Miungu ndio iliyoharibu kila uchumi. Baba, katika jina la Yesu, ninasimama mbele zako Bwana. Ninatubu e Mungu wa Ibrahimu. Ninatubu juu ya miungu iliyopata nafasi juu ya taifa la Tanzania, ambayo imekaa katika anga la Tanzania, ambayo imekaa kwenye makabila mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Miungu iliyosujudiwa, miungu iliyojifunua, miungu ambayo ilikamata vizazi vingi Bwana. Hata wewe ukakosa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ukakosa nafasi ya kuwatawala wanadamu. Na kwa sababu hiyo shetani akaitwa Mungu wa dunia hii, sawasawa na Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Hivyo Mungu wetu, natubu mbele zako kwa sababu tulifanya dhambi. Tulifanya dhambi. Tuliabudu miungu. Baba zetu waliabudu miungu, walitenda dhambi, sawasawa na Maombolezo 5 mstari wa 7. Na kwa sababu hiyo Bwana, tunaanguka mbele zako kwa sababu tumetawaliwa na kuteswa na miungu kwa miaka mingi na vizazi vyetu. Tunatubu, tunaomba Baba, wewe peke yako ulioumba mbingu na nchi, ushuke e Bwana, utawale taifa la Tanzania, tawala makabila ya Tanzania, tawala ardhi ya Tanzania, tawala wanadamu na uzao wote wa Tanzania na wote wanaotufuatilia ndani ya taifa la Tanzania na nje ya taifa la Tanzania.
Ambao wamefungwa pia na miungu iliyowafunga maisha yao, ambao hawana msaada mwingine Bwana ila ile miungu ikiwadhalilisha, ile miungu ikiwaua, ile miungu ikiwafarakanisha, ile miungu ikiwasababishia mambo mabaya. Na tubu Bwana kwa ajili yao. Naomba kumbuka rehema, naomba kumbuka rehema, naomba kumbuka rehema, naomba Mungu kumbuka rehema. Turehemu Bwana wa Tanzania, rehemu kizazi cha Tanzania, rehemu makabila ya Tanzania, rehemu nchi ya Tanzania. Ondoa miungu iliyosababisha matukio mabaya, matukio mabaya ya kuua watu kwa njia ya mafuriko, kwa njia ya uganga, kwa njia ya sumu, kwa njia ya kugeukana wenyewe kwa wenyewe, na nchi kapita mahali pabaya. Mungu, ni kwa sababu ya miungu. Baba, wewe ni Mungu mkuu juu ya miungu yote. Na kusihi Bwana, tutakase kwa damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Tutakase Bwana kama Watanzania, kama anga la Tanzania, kama ardhi ya Tanzania, kama nchi ya Tanzania. Tutakase e Bwana, na wote wanaotufuatilia, kwa waliofungwa na mizimu na waliofungwa na miungu, watakase Bwana, watakase Mungu wa Ibrahimu, watakase Baba, uondolee uhalali wa hiyo miungu juu ya maisha yao. Wewe tawala Bwana, wewe tawala kwa kila moja. Wewe tawala Mungu wa Ibrahimu, wewe tawala Mungu wa Isaka, wewe tawala Mungu wa Yakobo. Kora baba shika. Nakuita Baba, nakuita Mungu wa rehema, nakuita Mungu uliye hai, nakuita Mungu sikiaye maombi, nakuita Mungu samehe dhambi. Tusamehe, tuondolee miungu, tunaikataa miungu, tunasimama kama Watanzania, tunatubu mbele zako kwa kumaanisha, tukikataa miungu, tukikataa miungu iliyoleta uharibifu Tanzania, iliyoleta maskini, iliyoleta laana, iliyoleta faraka, iliyoleta mauaji, iliyoleta uharibifu hata wa wadudu, hata wa nzige. Tunakataa hiyo miungu Baba, inaleta uharibifu wa ajali, inayomwaga damu, inaleta uharibifu wa watu kukatana, wa watu kutukanana. Tunakataa hiyo miungu Baba. Turejeshe Tanzania kama mwanzo, rejesha watu wako kama mwanzo, rejesha familia kama mwanzo. Tunatubu Baba. Omba kwa kumaanisha, tubu na kuomba kama Mtanzania. Simama kwa niaba ya Tanzania, simama kwa niaba ya Tanzania. Tubu na kuomboleza, tubu na kukataa miungu, tubu tusitawaliwe tena na miungu. Miungu ilileta visasi, miungu ilileta visasi hata kati ya ndugu na ndugu. Miungu inaleta visasi na chuki kati ya ndugu na ndugu, kati ya mtu na mtu. Miungu tunakataa kutawaliwa na miungu. Imesababisha watu kuonewa bila sababu, imesababisha watu kugombana bila sababu, imesababisha watu kuchukiana bila sababu, imesababisha watu kuachana bila sababu. Miungu, ondoka juu yetu, ondoka juu ya taifa la Tanzania, ondoka juu ya watu wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Tubu kwa ajili ya miungu la kabila yako, miungu ya jamii yako, miungu yoyote, tubu na kuikataa. Rehemu watu wako Bwana, rehemu taifa letu Bwana, rehemu na wale wanaotufuatilia Baba kutoka mbali na karibu, rehemu mataifa yote, rehemu. Ondoa miungu Mungu, ondoa miungu juu ya taifa letu, ondoa miungu kwenye ardhi, ondoa miungu kwenye mashamba, ondoa miungu Baba. Tunajitenga na mizimu sasa, tunajitenga na mizimu, Na miungu iondoke Tanzania. Miungu iliyojificha miaka mingi, iliyokaa kwenye anga la Tanzania, iliyokaa kwenye makabila yetu, iliyokaa kwenye mipaka yetu, miungu iliyosujudiwa na kuwakosesha baba zetu, miungu iliyoleta mauti, miungu iliyofunga ndoa, miungu iliyofunga ndoa na wanadamu, miungu iliyokosesha wanadamu, miungu iliyoharibu zao, iliyoleta mauti, iliyoleta ajali, iliyoleta vifo, iliyoleta nzige, iliyoleta wadudu waharibuo, iliyoleta hasara kwenye mashamba, iliyoleta hasara kazini, miungu iliyoibia watu mali zao, miungu iliyoleta kisasi kibaya. Tunakukataa miungu, tunakukataa miungu. Baba, nimelisema neno lako ulioanza kuniagiza tangu tarehe 28 na tarehe 29 ya mwezi wa 12 mwaka jana 2020, na ukanipa nafasi, ukanipangia na tarehe za semina hii ili nije kusimama na kusema juu ya miungu kwenye taifa hili, kwa sababu wewe mwenyewe unashuka kutawala na kumiliki taifa hili, ili taifa hili lirudi kama ambavyo uliliumba kabla ya misingi ya ulimwengu haijatokezea, ili liwe la kwako na hazina zako na utajiri wako na heshima yako. Na sasa unalikumbuka taifa hili ambalo Bwana umeniambia utalifanya kuwa kielelezo juu sana, utaliinua juu sana. Vitu vya thamani vya asili vitagunduliwa vitakavyopelekea taifa hili kuwa matajiri, na mataifa mengi yatakimbilia mahali hapa. Na ukasema hata mataifa mengine watakapokuja uponyaji wao utatokea hapa, maana utaleta uamsho mkubwa. Na ukasema hata itafika mahali serikali zetu zitategemea sauti yako kutoka kanisani. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni mfalme, haujawahi kupingwa na kitu chochote. Uweza wako ni mkuu sana. Tazama watu wako wamesimama mbele yako, tumetubu mbele yako, tukataa uhalali wowote wa miungu iliyokosesha baba zetu. Baba zetu walitenda dhambi na sasa umewaondoa duniani, hawako. Lakini sisi watoto wao, vijukuu wao, vilembo vyao, ambao leo ni watu wazima na wengine wamepita, tumebeba laana za hao waliokosea. Aliyesababisha ni miungu. Nasi Bwana, kwa neno lako nimetubu mbele zako, na Watanzania hawa waliosimama kwa uaminifu kama taifa la Tanzania, tumetubu mbele zako. Hivyo Baba, unapowatazama watu wao, unalitazama taifa la Tanzania, na unatazama na wale walio nje ya taifa la Tanzania wanaotufuatilia, ambao nao wamefungwa na miungu. Baba, miungu imetesa vizazi vingi, miungu imeaibisha watu wengi, miungu imedhalilisha watu wengi, miungu imeacha watu yatima, imeacha watoto yatima, imeacha magonjwa, imeacha vifo vya ghafla. Miungu imedhalilisha mashamba, imeondoa leta umaskini, imeondoa utajiri, imeondoa utajiri wa kanisa, imeondoa utajiri wako wa vipawa, imeleta laana. Mungu Baba, kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila aliyefungwa na miungu akadhalilishwa, kila aliyeibishwa na nguvu ya miungu, kila aliyeshushwa kazini na nguvu ya miungu, kila awaye yote aliyoharibiwa tumbo lake na nguvu ya miungu, kila aliyenenewa mauti na nguvu ya miungu, kila faraka yote iliyopita kwenye ndoa, kwenye watoto kwa nguvu ya miungu, kila kifo chochote kilichohalalishwa kwenye hilo boma kwa nguvu ya miungu, kuanzia sasa, nasema kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, na kuondolea uhalali wewe miungu, miungu ya makabila yetu, miungu iliyokaa kwenye makabila yetu, miungu iliyokaa kwenye vizazi vyetu, miungu iliyokaa kwenye ndoa, Miungu iliyokaa kwenye maboma, miungu iliyokaa kazini, miungu inayekosesha, miungu inayosababisha watu waneno mabaya, wasingiziwe mabaya, wawe na kesi mbaya, miungu iliyonyang'anya mashamba ya watu, miungu iliyonyang'anya mashamba ili watu wagombane, ili watu wachukiane. Wewe miungu, achilia mali za watu hawa, achilia haki za watu hawa, achilia haki za Watanzania. Ondoka kwenye mashamba yao. Miungu iliyoabudiwa kwenye nyumba, ondoka kwenye zile nyumba zilizojengwa. Miungu iliyozika watu kwenye misingi ya nyumba ukamwaga damu, ondoka Tanzania. Misingi ya damu iondoke. Miungu ondoka. Fire everywhere, fire. Miungu, miungu, miungu iliyosimama kama Mungu na wewe sio Mungu halisi. Miungu iliyohadaa kabila hili, miungu iliyohadaa familia hii, miungu iliyoshika vijana hao, miungu iliyowaharibu vijana wale, miungu ondoka. Miungu iliyoshika mashule yetu, ukashika watoto wale. Tumetubu mbele za Mungu na tulienda kwa waganga kwa sababu hatukukujua Mungu wa kweli, na sasa tumetubu kwa Mungu. Wewe miungu ondoka kwa watoto wetu, ondoka kwenye nyumba zetu, ondoka kwenye mashule yetu, ondoka kwenye serikali zetu, ondoka kwenye taasisi zetu, ondoka kwenye huduma zetu, ondoka kwenye makanisa yetu, ondoka kwenye nchi yetu. Miungu ondoka. Miungu ya ulemavu, miungu ya magonjwa, miungu iliyoleta magonjwa, miungu iliyoleta uvimbe, miungu iliyoleta kifo, miungu ondoka. Kemea miungu iondoke. Kataa miungu iondoke. Kataa iondoke. Shika kitovu chako. Wengine wanasema tuliitwa kwenye kitovu chao. Kitovu chao kishike, kikomboe, kiitie damu ya Yesu. Kiitie damu ya Yesu mara saba. Damu ya Yesu. Shika kitovu chako. Shika kitovu chako. Ita damu ya Yesu mara saba. Mara saba. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Inaondolewa halali. Yes, inaondolewa halali mpaka huko nyuma, mpaka huko nyuma, mpaka huko nyuma, mpaka huko mbele. Inaondolewa halali, inaondolewa halali mpaka huko kwenye hema. Jesus, Jesus. Wengine walikatwa na miungu kitovu. Yule mtu aliyekukata kitovu alikuwa ni msimamizi wa miungu. Hiyo miungu inaondoka kwenye kizazi chako kwa jina la Yesu. Hiyo miungu inaondoka. Hiyo miungu inaondoka. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ameshuka, Bwana wa kanisa, Mungu wa ulimwengu wote, aliyeumba mbingu na nchi, ameshuka. Yeye ni Mungu halisi, yeye ni mfalme halisi, yeye ni Bwana halisi. Kwa jina la Yesu, miungu, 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 paka nyuma, miungu, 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 miungu. Yesu ameshuka. Anavyoshuka, anashuka na kwako. Wewe uliye nje ya nchi, wewe unayeshikwa na hiyo miungu iliyokutesa kazini, iliyokutesa kwenye ndoa, iliyokutesa maisha yako, iliyokutesa na magonjwa, hiyo miungu inaondolewa. Inaondolewa hiyo miungu kwa jina la Yesu. Yesu yuko hapo. Yeye ndiye aliumba mbingu na nchi, yuko hapo, anaondoa hiyo miungu kwa jina la Yesu. Get out. Kamata huyo. Jesus. Kila miungu iliyoua baraka zako, iliyoua watoto wako, miungu hiyo iondoke, iondoke. Ule halali unaondolewa, ule halali unaondolewa, ule halali unaondolewa kwa watumishi wa Mungu. Uhalali unaondolewa, miungu inaondoka kwa jina la Yesu. Jesus, Jesus, paka huko mbele. Jesus. Ewe miungu ulioshika kabila letu, ewe miungu Ulioshika wa Tanzania, ewe miungu ulioshika anga, tunakuondolea uhalali. Ondoka kwenye makabila yetu, ondoka kwenye nchi yetu, ondoka kwenye taasisi zote, ondoka miungu, miungu ondoka. Achilia fahamu za watu, achilia fahamu za watu, achilia. Mungu anapita, Mungu aliye hai, Simba wa Yuda, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, niko ambaye niko, anapita kuharibu hiyo miungu. Mungu anakurudisha kwenye nafasi. Mungu anakurudisha nafasi ambayo anataka ukae. Maana miungu inatolewa, miungu inaondolewa halali, miungu inaondolewa halali, uhalali wowote unaondolewa. Uhalali wote waliosema kifafa kwenu inaondolewa. Uhalali wowote waliosema hutaolewa, hutaoa kwenu inaondolewa. Uhalali wa kuachana kila wakati inaondolewa. Uhalali wote wa kifo cha ajali barabarani, angani, matukio mabaya kwenye mvua inaondolewa kwa jina la Yesu. Nasikia Mungu anasema washike tena vitovu vyao. Shika kitovu chako. Kila mtu aliyoko hapa kuna mahali kitovu chake alipozaliwa kilikatwa. Kilipokatwa wanachukua iko kitovu, wengine wanafanya wanachotaka kufanya. Mungu ananiambia waambie waamuru sasa, shika huyo, shika huyo. Kitovu ni kitu cha msingi sana kwa mwanadamu. Kitovu. Ndio maana mtu yoyote anapozaliwa na mzazi, mtoto anaweza akatoka, lakini kikabaki kitovu kimeunganika kati ya yeye na mama yake mpaka kije kukatwa kwa utaratibu ambao wanajua. Maanake muunganiko huo unaletaga mazuri ama madhara. Sikilize. Kama kwenu waliabudu wakawa maskini, ndio maana kile kitovu kinafuatilia. Wasema hao walikuwa maskini. Ile miungu inanena sema maskini. Kama hao wao wanakufaga kila wakati, kitovu ile kinaonyesha kwenye ulimwengu wao wa roho kwamba ukifika mahali wao, hata kama wako Ujerumani, hata kama wako Uholanzi, hata kama wako Denmark, wanasema huyu siku zake zimeisha, maana hichi kitovu kinaonyesha wao miaka yao ni namna hii. Kwa hiyo unapata chochote ghafla, kama ni magonjwa au jambo lolote, unaondoka. Kama ni ulemavu kwenu wanapataga ulemavu, ndio hivyo. Kama kwenu wanakataliwaga, inakuwa hivyo. Sasa ita kitovu chako mara tatu. Nitakuwa nakuhesabia wakati umeshika kitovu chako. Na wakati unakiita unakikomboa. Kuna kitu Mungu anafanya juu ya kitovu chako. Mungu anakomboa kitovu chako na kukutenganisha na miungu. 1, 2, 3. Kwa jina la Yesu nakomboa hicho kitovu chako. Nakomboa hicho kitovu. Nakomboa hicho kitovu. Walisema hiyo kitovu kwenu ni maskini. Unapata mali, ukifika mahali vinafilisika. Unapanda daraja, baada ya muda vitu vinatokea, unaharibikiwa. Natangaza kutoka sasa, kitovu na kikomboa kwa jina la Yesu. Miungu isifuatilie kitovu hichi. Miungu isifuatilie baraka zako. Miungu isifuatilie vipawa vyako. Mungu asifuatilie. Miungu isifuatilie. Get out. Baba, asante. Kuna watu wako hapa ambao wana kampuni zao, wengine wana magari yao, wengine wana taasisi zao. Na kila wakati wengine wanasikiaga usiku wakiwa wamelala, wanaona kama mtu anawasha gari. Ring. Ukitoka huoni chochote. Na kila wakati kama ni mtu wa magari, unaona baada ya muda gari lako linaharibika, linachukua hela nyingi lirudi kwenye nafasi yake. Na kama ni taasisi ama ni shule, utasikia ukilala unaona kama unasikia kelele, watoto wanapiga kelele shuleni, kama kitu kimetokea kibaya, Alafu unashtuka unasema kumbe ni ndoto. Unaanza kuombea shule ama taasisi yako. Sikiliza. Kuna watu ambao miungu kupitia maajenti wake waliyachukua magari yako kwenye ulimwengu wa roho wakatembea nayo. Ikiwa asubuhi linarejeshwa, dereva akilichukua akienda mahali unaona linaharibika. Linaharibika. Kwa hiyo ni kazi ya kuharibu uchumi wa watu kwenye ulimwengu wa roho. Tutaharibu hiyo roho. Tutaifunga isiwe na halali tena kwako. Na wale ambao wana mashamba, kuna wale wana mashamba ambao wanapolima hawapatagi faida. Unatumia gharama kubwa lakini hupati faida. Hupati faida. Hupati faida. Wakati mwingine ukijitahidi kulima sana wadudu wanatokea. Tutaharibu hiyo roho ya wadudu. Tutaharibu mkondo wa maadui. Tutaharibu nzige. Itaenda sambamba na mali zako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Miungu mahali popote ilipomiliki mali za wanadamu, mahali popote ilipomiliki mali za wanadamu zikawachukua katika ulimwengu wa roho, kazi yao ni kuja kuharibu. Inaharibu watoto, inaharibu shule. Kwa jina la Yesu Kristo tunakataa hiyo roho. Haribu hiyo roho. Roho ya kuharibu mazao, roho ya nzige, roho ya wadudu, tunang'oa hiyo roho ya malipizi, ng'oa hiyo roho ya miungu inayeharibu mazao, inayeharibu mashamba, inayeharibu mazao, inayeharibu baraka. Naifutilia mbali hiyo roho. Roho ya nzige, rudi kuzimu. Miungu yoyote, mawakala wowote, tunafunga hizo roho. Roho ya kuharibu mashamba, roho ya kuharibu baraka za watu, roho za kuharibu taasisi, roho za kuharibu miungu, haribika kwa jina la Yesu. Wasiinuke tena kwa jina la Yesu. Wasiharibu mazao tena kwa jina la Yesu. Wasiharibu nchi tena kwa jina la Yesu. Wasiharibu baraka za watu tena kwa jina la Yesu. Wadudu wapotelee mbali kwa jina la Yesu. Mafuriko yapotelee mbali kwa jina la Yesu. Mvua zinyeshe za baraka. Tunaita mvua za baraka. Tunaita mvua za kulea. Tunaita mvua za mavuno. Tunaita mvua za kulea kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. Wakati fulani Mungu ananikumbusha jambo hili wakati fulani miaka miwili iliyopita nyuma, au huu sasa unaenda watatu. Na gari zangu, na moja wapo na gari moja Land Rover Discovery. Na hilo gari kila wakati nikiwa nyumbani walianza kuja panya, wakawa wanakula nyaya kwenye engine. Kwa nikaingia gharama kubwa sana kutengeneza. Na tunaweka dawa, wanakufa wengine, lakini wengi wanaharibu. Ukija kufungua bonnet tunakuta mapanya wengi. Kama hiyo haitoshi, nilipomaliza hilo tukaomba sana, baadaye hiyo panya wakaisha. Hatimaye usiku nikawa naona katika roho mtu anaendesha gari yangu. Nikiomba sipati jibu lolote. Kila baada kama wiki naona gari yangu haipo. Nikishtuka naangalia dirishani naona gari zipo. Nikaomba. Sasa ikapita, nafikiri Mungu hakutaka aniambie. Lakini nikasikia tu kuomba na kufunga hiyo milango. Lakini sikujua sana. Siku moja gari hiyo sijaenda nalo Dar es Salaam kabisa. Nilikuja kwenda nalo baadaye sana, wakati wa harusi ya binti yangu. Lakini siku moja nikiwa hapa mjini, matrafiki wakanizuilia barabarani. Wakanambia, bwana, tunacheki magari. Sasa bahati nzuri kuna trafiki moja Ananifahamu na ni jirani yangu pia tunapoishi. Akaniambia usiogope, kwani akaniambia askofu, kwani gari zako zinadaiwa? Nikamwambia hamna, hazidaiwi. Kwa hiyo wacha wacheki tu. Anasema huyu ni jirani yangu na ni askofu wangu. Akasema sawa bwana, ngoja tucheki tu. Wakacheki na mashine zao, wakakuta nadaiwa kwa sababu sikulipa kwa wiki. Na kipindi hiyo ilikuwa bado hawajapitisha hiyo sheria Arusha, ilikuwa imepitishwa Dar es Salaam kwamba ukikamatwa huko Arusha ilikuwa ukikamatwa na kosa ama umeovertake ama umeenda spidi unalipa hapo hapo 30,000. Lakini Dar es Salaam walikuwa wamepitisha sheria huko tayari imeanza kufanya kazi mazoezi kwamba ukishikwa wanakuandikia faini unalipa ndani ya wiki hii moja. Kwa hiyo na mimi ikaonekana gari yangu ilikamatwa Dar es Salaam. Wapi? Eneo la Kibaha. Saa ngapi? Wakasema na ule muda. Ilikuwa kama saa 2 kasoro usiku. Ilikuwa nafanyaje? Anasema uli overtake mahali ambapo kwenye kona na haitakiwi ku overtake. Kwa hiyo uliandikiwa sasa miezi imeenda, sasa badala kulipa 30,000 unadaiwa karibu 120,000. Kwa sababu ulizembea kulipa miezi imeenda. Nikaambia mimi gari haijatoka. Yaani moyo wangu karibu haribike. Naambia jamani, hii gari ya kwangu haijatoka. Wananiambia hapana, siona. Wakanipa na namba ya, nikaambia dereva alikuwa, dereva akaitwa Twaha. Nikaambia hakuna dereva aliye tangu nimenunua hii gari hakuna dereva anaitwa Twaha. Akasema na leseni yake hii hapa, namba hizo wakataja. Nikaziandika. Akasema sasa ndio hii ndio gari yako hii bwana, umeona? Wakanionyesha na hiyo mashine na ilivyoonyesha. Nikarudi nikawa mpole. Wakaniambia sasa gari hii hairuhusiwi, maana sasa imepitiliza mpaka umekamatwa. Sasa ile traffic lakini ikaniangalia, sema wewe ni askofu gari, kaambia kabisa, yani gari jena. Sasa kwa sababu baadhi yao mwingine alikuwa ananifahamu, ni kama kanidhamini, nikamwambia basi naomba kesho fanya mpango, kama huna hela hapo fanya mpango uje ulipe. Utatukuta hapa, kama sio hapa tukute kituo fulani cha Kimandolu. Maana sasa sisi ndio tumekamata, ulipie tu hapo. Nikamwambia hamna shida. Akaambia wenzake mwacheni tu, hana shida, huyo atalipa, maana pia ni askofu wangu na ni jirani yangu. Nikamwambia sawa, nenda. Lakini nikarudi nikaja kukaa kwa Mungu. Ndipo Mungu ananikumbusha sasa hivyo vitu. Mungu akaja akaniambia hivi, mali nyingi za watu zimeharibiwa na maadui. Wao naye wanatakaga kuispendi, kufurahia, kuchukua vitu ya watu wafanye unasawa kwenye ulimwengu wa roho, lakini yatendeshwa alafu asubuhi yanarudishwa. Wameharibu vitu vya watu vingi namna hiyo. Ndipo Mungu akanifundisha. Saa hiyo naamba kupambana na hiyo roho. Nakumbuka ilikuwa naenda Usa, ghafla sijajua jiwe limetoka wapi, lilikuwa limelenga kwenye kioo. Lilipiga mpaka watu walio barabarani wakashangaa. Nikasimamia gari kwa sababu nilikuwa nakimbia spidi baada kutoka Tengeru, mbele yake pale kuna down. Kwa jiwe limetoka wapi hata sijui. Na watu wamesimama huku kwenye bustani yao, wale ambao wanamwagiliaga kwenye ile migombe likatagwa kipindi fulani. Sasa watu wanaona kweupe. Jiwe lilitoka wapi sijui, lilipiga hiyo kioo kigabonya. Asante kwa sababu ile vioo sio vile vya vina kama nylon ndani. Mungu akanisaidia. Nikaenda kusimama, watu wakanipa pole. Nikamwambia imekuwaje? Nikamwambia hiyo jiwe tumetafuta hata hilo jiwe hatulioni. Kuja kuomba ndio Mungu akaniambia hivyo. Kaniambia ni roho ya kisasi, walishalichukua hii gari, sasa wanaona wanalikomboa, wanataka kuleta kisasi. Sasa awaye yote kwenye shamba lake, awaye yote kwenye kazi yake, awaye yote kwenye ofisi yake, ambao maadui walimkamata kwenye ulimwengu wa roho, wakalipa kisasi, wakakuachia kuonewa, wakakuachia maumivu, wakakuachia hasara. Kila ukipokea mshahara wewe ni kulipa madeni. Awaye yote aliyekamatwa na miungu kwenye ulimwengu wa roho kama chuma ulete, awaye yote aliyokamatwa mimba yake kila wakati anavuja damu, awaye yote aliyekamatwa ufahamu wake kila wakati anachanganyikiwa, awaye yote, nasema awaye yote, awaye yote, awaye yote aliyodhulumiwa namna yote kwenye ulimwengu wa roho na mizimu, awaye yote aliyokamatishwa ndoa ikaharibiwa, awaye yote.
Aliharibiwa baraka zake, akaachiliwa madeni na mateso. Hawa yote aliachiliwa ukimwi, hawa yote aliyetengenezewa ukimwi, hawa yote anayeugua ukimwi, hawa yote get out. Hawa yote ambaye ndugu yake yuko hospitalini, hawa yote ambaye ndugu yake amelala kitandani, hawa yote ambayo faraka imeingia kwenye nyumba zao, get out. Kataa malipizi ya miungu. Kataa malipizi ya miungu. Kataa malipizi kwa watoto wako ya miungu. Kataa malipizi kwenye baraka zako ya miungu. Kataa malipizi ya wachawi kwa njia ya miungu. Get out. Get out. Jesus. Malipizi shambani kwako, malipizi kwenye ardhi yako, malipizi ambayo nalima upati mazao, na amuru hiyo miungu iondoke kwenye shamba lako. Uwe mtu wa faida na shamba hilo urudishiwe, hilo shamba urudishiwe. Nasema hiyo shamba urudishiwe, hicho kiwanja urudishiwe, hiyo nyumba urudishiwe, hiyo hati irudishwe kwa jina la Yesu. Hivyo vipawa vya waombaji, hivyo huduma ya waombaji Tanzania, hiyo huduma ya waombaji kwa wamama, kwa jina la Yesu nairudisha huduma ya maombi, nairudisha huduma ya maombi, narudisha vipawa, narudisha Tanzania vipawa, narudisha huduma, narudisha vipaji, narudisha karama, narudisha makanisa kwa jina la Yesu. Nguvu ya kiganga iliyokuja kwa njia ya mizimu, nguvu ya kiganga ambayo babu yako alikuwa mganga, kwa kuletewa na mizimu ikawa inaharibu na fahamu zenu wajukuu wake. Nguvu ya kiganga inaleta malipizi kwenu, inaleta malipizi kwenye uzao, inaleta malipizi kazini. Nguvu ya kiganga kwa jina la Yesu. Jesus. Baba tawala Tanzania. Baba tawala anga la Tanzania. Baba tawala wa Tanzania. Baba tawala. Tawala na visiwa vyake. Tawala na bahari. Tawala na mito. Tawala na barabara. Tawala na Watanzania. Tawala wote wanaokufuatilia Bwana hata wakiwa nje ya nchi. Tawala watoto wao. Watenge na mizimu, watenge na malipizi yasiinuke tena. Naita baraka zako, naita amani yako, naita mambo makubwa yakatokee. Dhihirika Mungu, thibitika Kristo, katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi Bwana. Hiyo roho ya kukukosesha itasimama juu yako. Hiyo roho ya kukukosesha, kuna watu wachache hapa, hasa ni wamama wachache. Roho ya kukukosesha kwenye uzao wako haitasimama tena, maana ile miungu inaondolewa. Ile miungu inaondolewa. Kuna watu ambao wako hapa wachache sana, chache sana. Miungu imewafunga na watumikisha kwenye ukahaba. Wanataka msaada wa Mungu, lakini ile roho kila wakati inainuka inawasumbua. Mungu anakutenga na hiyo roho ambayo kila wakati nataka utoke nje ya ndoa, kila wakati nataka utoke nje ya ndoa, kila wakati nataka. Imetengenezwa namna hiyo. Hiyo roho inavunjika kwa jina la Yesu. Inavunjika kwa jina la Yesu. Haitasimama kwako tena. Utakuwa mtu wa heshima. Utakuwa mtu wa heshima.
Utakuwa mtu wa heshima. Na kila mtu anaenda kurudishwa kwenye nafasi yake. Kila mtu anaenda kurudishwa kwenye nafasi yake. Mpe Yesu makofi. Piga makofi yako. Mungu ni mwema sana. Tutaona matokeo makubwa kuliko ambavyo tumefanya maombi. Mungu anaitawala Tanzania, Mungu analitawala kanisa. Miungu kuanzia sasa haitasikika tena. Miungu bye bye. Miungu bye bye. Miungu bye bye. Miungu ya kukosesha watu bye bye. Mwenye nchi amekuja. Aliyetuumba kwa sura na kwa mfano wake amekuja. Yeye aliyetuumba kwa sura na kwa mfano wake, Mungu aliye hai ametuja Tanzania. Sema amina, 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 amina. Kama Israeli ilivyokombolewa, Tanzania imekombolewa. Kama Tanzania inakombolewa, kabila lako limekombolewa. Kama kabila inakombolewa, wewe umekombolewa. Na uzao wako na ndugu zako na huduma yako na utumishi wako na nafasi yako inasimamiwa katika neema. Utasimama mahali Mungu alipotaka usimame tangu mwanzo. Na baraka za Ibrahimu zinalijia taifa la Tanzania katika jina la Yesu. Ninajihisi heshima imeongezeka. Heshima imeongezeka kwako. Walikuondolea heshima, heshima imerudishwa kwako.